Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa na mimi niko good, nazidi kukushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu. Lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa inakuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena ndani ya mwezi huu wa tano, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia tu juu juu una wasiwasi nayo, ni habari hujaielewa vizuri, basi kazi yetu ni kukuelewesha kwa ufasaha zaidi, kudadavua vile ambavyo huenda wewe una mashaka navyo hujapata habari yake kwa undani zaidi. Basi kazi yetu ni kusogezea stori za namna hiyo, habari zote kuhusiana na masta wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia viongozi wetu au watu maarufu, masta wetu, yani macelebrities wetu na vitu kama hivyo. Najua huwa anagusia pande zote zote, nikupa habari zao kuhusiana na trending issue, breaking news, current issues pamoja na mambo mengi yanayohusu Tanzania yetu, society yetu, jamii yetu kwa ujumla, lakini vile vile hata nchi za jirani pia huwa anagusia. So nazidi kukushukuru kwa vile unavyoonyesha support yako kwetu. Unajua vile unavyo like, unavyo share, unavyo comment ndio support kubwa unayotupatia sisi hapa. Aha, na tunakupa share up kwako ili uendelee kuitazama hii Hot Chamber TV. Hope weekend yako ilienda poa kabisa. Basi ni wiki lingine hili tunalianza mwendo wa kasi kabisa ndani ya Hot Chamber. Na kukaribisha bana, ikiwa muda huu nimekuandalia story kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobeto. Kuna story inayotrend kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya jana hivi, lakini hata leo pia imekuwa more trending na ku make headline sana kwenye midomo ya watu, lakini vile vile hata kwenye mitandao, kila ukipita kona hii wanazungumziwa Hamisa na Zari, kila ukipita kona hii anazungumziwa Zari na Hamisa, na hiyo yote ni kutokana na kwamba ile nyumba ambayo alikuwa akiishi Hamisa Mobeto, yule dalali kiongozi bana, yule dalali ameweka kwenye ukurasa wake ule wa biashara zake na kusema kwamba hii nyumba inapigwa bei. Sasa hapo ndipo ilipokuwa question mark kwa watu kwamba inakuwaje, yani hii nyumba inauzwa wakati ni nyumba ambayo inasemekana Diamond Platnumz alimnunulia Hamisa Mobeto, na hata kipindi kile alivyokuwa anahojiwa mama yake Hamisa Mobeto yule akasema kwamba hii nyumba sio ya Hamisa Mobeto bali baba yake na huyu mtoto Dylan ambaye alizaa na Hamisa Mobeto. I mean, Diamond tunakumbuka kwamba alizaa na Hamisa Mobeto. So ile nyumba Diamond alimkodishia au alimpangishia Hamisa Mobeto mtoto, sio Hamisa bali ni mtoto, ili asiishi kwenye mazingira magumu na vitu vingine kama hivyo. So watu kama question mark, inakuwaje inakuwaje, lakini mama akasema kwamba hapana, hii nyumba hajanunuliwa Hamisa, lakini hii nyumba ni ya Dylan. Sasa leo hii nyumba inaonekana kwamba inapangishwa au inakodishwa tena. Kwa maana hiyo Hamisa anakaa tena pale, amejenga au ni vipi? Kwa ni vitu ambavyo vinazungumziwa na vitu ambavyo vimeweka question mark sana kwenye mitandao ya kijamii, unajua. Lakini kwa upande wake mtu alionekana kuzungumzia hili ni huyu Bitu Kinao au Zari the Boss Lady, kwa kuandika kwamba kwenye Instagram page yake kaandika kwamba post ain't good after all, huh? Then akaweka na viemoji vya kucheka akimaanisha kwamba yani Zari hapa amegusia sehemu za siri za Hamisa Mobeto baada ya nyumba ya Hamisa kuonekana mtandaoni kuwa inapangishwa, yani Hamisa ameshindwa kulipia kodi. Zari kwa kejeli Insta ameandika papuchi haina soko tena, akimaanisha kuwa Diamond ameshindwa kumlipia Hamisa kwa sababu hana time tena na papuchi Hamisa. Na hii inatokana na kwamba kipindi kile hao watu wana beef ambalo ni la ndani ndani, na hii sababu ndio ilipelekea mpaka kwa namna moja au nyingine Zari kufanya maamuzi magumu, I mean, mpaka kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kile ndio scandal ilikuwa inavuma sana kwamba Hamisa Mobeto amezaa na Diamond Platnumz ni kisirisiri, yani unajua haikufahamika kihivyo kama alikuwa na date na Hamisa Mobeto, ilikuwa ni sirisiri, walikuwa na date awali, lakini kumbe walirudiana kwa kipindi hiko ambacho Zari yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Unaona ni kama kitu fulani hivi ambacho kwa Zari hakukielewa vizuri. Sasa alivyosikia zile scandal zinavuma vuma, Zari akakausha, then baadaye akasema hapana, kwa kweli Diamond amefanya vitu ambavyo si yani anavunja heshima yangu, mwanaume ambaye hajatulia, ni vitu kama hivyo, ndio ikasababisha aachane na nani, na Diamond Platnumz. Though kwenye interview Diamond Platnumz alisema kwamba Zari ameacha, amemua, yani Diamond ndo amemwacha Zari kutokana na kwamba mengi tu alikuwa anayafumbia macho, huku kumbe aligundua kwamba Zari anadate na Peter wa P Square huku na trainer wake. So ni mambo ambayo ni kama sintofahamu kidogo. So issue ndio iko hivyo jamani, kwenye mitandao ya kijamii huku wale kama huyu Malkia wa Kuchamba amesema kwamba aibu nyingine zinauma dada, umehama ghorofa, je, umepanga ama imekushinda? Au ulitaka kushindana na Zari wakati unategemea udange ndo upate kodi? Pole, lakini njoo kwangu nikupangishie. Kujifanya kota umezaa na matajiri kiko wapi? Kwamba hapa yani huyu anamsema Hamisa Mobeto kwamba umehama hilo ghorofa, je, umejenga au imekushinda kulipa kodi au ni vipi? Sasa hapa ni mawili, je, Diamond Platnumz ndo ameshindwa kulipa kodi au ni vipi? So ni mambo ambayo yapo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile ni mambo ambayo yamezungumziwa. Hata Karime Story naye amesema hapa Zari the Boss Lady ndo ninamuonaga bosi ushuzi, kumbe bado ana hasira na Hamisa Mobeto. Kwani Tanasha hamuoni? Akiona page yake inamchamba Hamisa lazima comment chombo zake, wakati yeye hati ya nyumba hana, anytime inapigwa babe, sio kamalizia na sonyo design hiyo bana. Lakini watu wengi wamecomment kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na habari hiyo, lakini hata vile huyu Original East naye kwa upande wake kuna kitu amekizungumzia kuhusiana na hii issue. Unajua Original East hawezi akaacha kitu eti hivi then akiangalia angalie tu. Akaandika kwamba Darren, you should relax. I'm not Misa's fan, but hata wewe Pinto, Rafs, JJ ni homeless. Unajua kwamba kwa kumaanisha ya kwamba mimi sio fans wa Hamisa wala sina ufamilia wowote na Hamisa, kwamba namtetea Hamisa, ila hata wewe mtoto wako Pinto, Rafi na JJ jamani, hata na wewe pia papuchi yako ni homeless. Unajua. And then akaendelea kusema kwamba if your post was so good by age of 42, you should at least have a mortgage in SA. Not living in a house ambayo mama mkwe is keeping them documents. How do you even got to attack her when your big boys are homeless? Your underage ex-boyfriend can sell that house at any time. Kwa kumaanisha ya kwamba kama yeye huyo Zari the Boss Lady pusi yake ingekuwa so good, yani kwa hiyo age yake Zari ya 42, basi at least ingekuwa hata na nyumba ya mkopo uko SA kuliko kuishi kwenye nyumba ambayo mama mkwe ameshawekea document, yani anajua kabisa document ni za watoto sio zake yeye. Unajua unawezaje kuishi kwenye nyumba kama hiyo jamani, wakati una big boys wakubwa kabisa na ikumbuka nani na hapo yani upo kwenye mabano, unajua kwa sababu ex boyfriend wako muda wowote yule anaweza akaiuza hiyo nyumba ambayo unaringia nayo. Akaendelea kusema kwamba unamcheka Hamisa wakati miaka 27 in SA you have no house. Hamisa is only 25 bana, kwamba unamcheka Hamisa wakati miaka 27 uko kwenye SA na huna hata nyumba. Hamisa anaringia lakini ana miaka 25. Niache mimi nimcheke Hamisa kwa mimi nampa challenge ya kusave anunue, sio wewe unamchekea huku a homeless in a foreign. Bwana bwana bwana, unajua so ni vichambo ambavyo vinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu ni Original East amemchamba Zari kwa kusema kwamba mimi sio fans wa Hamisa, lakini hata wewe pia kwa age hiyo uliokuwa nayo ya 22 ungetakiwa hata jamani uwe hata na nyumba ya mkopo au ni vipi, unajua au. Lakini vile vile kuna comment ambazo watu wamecomment kuhusiana na habari hii. Kuna huyu hapa amesema hii si ya zamani hii jamani, ila mjini ukiishi bila kudaiwa kodi ya pango ni raha sana, kodi zinakera mno. Kuna mwingine akasema huyu bibi naye kakosa kende la Mondi, basi amekuwa kama chizi. Sio mjinga tu crazy fala, hata sijaelewa hata ulichoandika, unakurupuka tu. Akaunti ya Zari pia itapigwa eh? Ilitagiwa boya wewe washike kunguni. Ese, kuna comment nyingine. Huyu hapa anasema unaumiza watu, anasema lakini ile ujinga wako, ile ujinga iko Bongo for crying out loud. Diamond can never sell that house. Anapenda kina Tiffah na ni hata kama he has difference with Zari, let it sink, unajua. Na huyu mwingine akasema that is not Zari who wrote, kwamba anabisha hapana Zari ya kuandika kitu kama hicho. Huyu anasema alishasema mwenye uwezo wake aende akamtoe, mbona mnateseka, nendeni mkamtoe. Huyu anasema ipigwe mnada basi tuone hiyo. Unasema wewe ni ushuzi wako kama He bana. Anyway, huyu anasema mtu mzima kileja. Huyu anasema kuna nyumba yeye aliyojenga, sijui ana uchungu gani. Kuna huyu anasema ipigwe mnada basi tuone hiyo, mnasema I mean nimerudia, sorry. Lakini comment ndivyo zinavyosomeka hivyo kwenye hiyo habari, unajua. Lakini kuna Mambo mengi sana amezungumzia kuhusu hii habari. Sana kupa uhuru wewe wa ku drop comment yako na like pia, na mtazamo wako pia ni nini juu ya habari hii. Unadhani Zari amefanya kitu cha busara akumwambia hivyo kama pusi yake haina soko tena ndio maana ametolewa kwenye hiyo nyumba, au ni vipi? Au kwamba unahisi bifu lao bado linaendelea kati ya watu hawa wawili? Kwa sababu Zari ni kwamba angekuwa hana bifu lolote na Hamisa Mobeto wala asingeandika vitu kama hivyo, wala asingezungumzia kuhusu issue hizo kwamba kabisa kakaa then kaposti kipicha then na kuandika caption hiyo matata kabisa kwamba pusi yako haina soko tena ndio maana hata kwenye nyumba hiyo umetolewa. Lakini hakuna mtu anayejua kwamba ile nyumba kwa nini inakodishwa tena au inapangishwa tena, wakati ni nyumba ambayo Diamond Platnumz alimpangishia Hamisa Mobeto, na yote ni kwa sababu ya kuwatunza tu watoto wake. Hakuna mtu anayejua. Je, wewe nini mtazamo wako? Unahisi ni kwa nini nyumba imefanywa vile? Unahisi ni kwa nini Hamisa atakuwa kwenye hali gani kwa kutokana na maneno haya watu wanavyoendelea? Bana, mambo ni mengi, muda mchache. Nakutakia muda mzuri sana wa kucomment hapo na kudrop maoni yako na mtazamo wako na like pia, na kama haujashare fanya hivyo sasa na kusubscribe ili uweze kupata update zetu kila wakati. Mary Joseph nikutakie wakati mwema.